Tukisalia katika kaunti hiyo ya Mombasa, watu watano wamekamatwa na vituo sita vya uuzaji pombe kufungwa kwenye msako uliotekelezwa na halmashauri ya kitaifa ya kudhibiti pombe na mihadarati mjini Mombasa. Akizungumza huko Kongowea, eneo bunge la Nyali, mkurugenzi wa halmashauri ya NACADA Daktari Anthony Omerikwa alipongeza mbinu ya idara mbalimbali ya ukabili uovu huo, akiwahimiza wananchi wawe waangalifu na kutoa taarifa kuhusu shughuli za pombe hatari na mihadarati katika maeneo walioko.
Leo tumefanikiwa kuwashika washukiwa wanne ambao walikuwa wanauza sigara na madawa za prescription kwa wananchi. In addition to that, tumeshika mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anauza pombe gushi. Hapa nyuma ndiyo nyumba yake iko, na mkiona anapakana na shule. Unajua sheria inasema mtu hafai kufanya vitu kama hizi karibu na shule. Tutamchukulia hatua, na ningependa kuwasihi wananchi, mkiona jambo kama hili linafanyika katika maeneo yenyu, tafadhali mtujulishe. Sisi kama NACADA mnaweza wafahamisha asasi za usalama kuhusu hicho kitendo, na ningewaomba pia mtuandame katika mitandao za kijamii ambapo tunahamasisha wananchi kuhusu athari za utumizi mbaya wa pombe na mihadarati. Tuko na nambari ya simu ambayo unaweza piga na it is toll free, hakuna charge yoyote.